Wame struggle kidogo kupata ushindi. Kilitokea nini, unaweza kuzungumza kitaalamu?
Walibanwa kipindi cha kwanza na mbinu za mwalimu Mkwasa. Mwalimu Mkwasa alidrop viungo wake wawili ambao, I mean, alidrop washambuliaji wake wawili ambao walikuja kucheza kama viungo, wakavunja muunganiko wa safu ya kiungo ya Yanga na safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo nadhani katika hilo alifanikiwa, lakini kwa bahati mbaya kadi nyekundu ambayo ilikuja ikatokea ikaharibu plan. Ingawa siamini kwamba kwa sababu Mkwasa alifanikiwa first half basi Nabi naye angetulia second half, kwamba singetafuta plan nyingine. Kwa hiyo nadhani plan ya kwanza ile walokwenda nao Ruvu Shooting ilikuwa nzuri kwenye kuwadhibiti Yanga. Lakini Yanga pia wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kubadilika kulingana na mahitaji ya mchezo. Ndio nilichokiona.
Kadi nyekundu hii leo iliyotoka kwa upande wa Ruvu Shooting ilikuwa ni halali kabisa kwa upande wao?
Yeah, second, I mean last man kwenye football, ukimchezea mchezaji anaenda kufunga goli, maana yake umedeny opportunity ya mtu kwenda kufunga. Una deserve kutoka nje ya mchezo. Hata umguse na kucha, kama alikuwa anaenda kufunga ukamzuia, it's straight red card. Asante.
Wakati mabadiliko yaliyofanyika kwa upande wa Yanga, unaweza kuyazungumzaje kiufundi, kwa sababu leo tumeona sura nyingi mpya tofauti na kikosi ambacho tumekizoea kwenye games zilizotangulia?
Sitakwenda mbali sana mwalimu, kwa sababu amesema mechi ambayo tayari alikuwa ashaongoza, ilibidi alete wachezaji wengine ambao bado hajawapa nafasi hivi karibuni kwa ajili ya kuwatafutia match fitness na kuwarejesha mchezoni, lakini pia kuona kitu gani kingine ambacho anaweza akapata kwa wachezaji ambao amekuwa hajawatumia. Kwa hiyo kwao hii mechi ilikuwa na advantage kubwa, matokeo chanya, lakini vile vile plan ya kuweza kujua vijana wako wengine ambao umekuwa watumii wana kitu gani ambacho anaweza kukupa wakati unakuwa unahitaji katika mchezo mwingine.
Quality ya Mukoko leo unaizungumziaje?
Wengi wa mi of course alikuwa anacheza vizuri, lakini wengi wamemhukumu kwa quality ya Khalid Aucho. Hawezi kucheza kama Khalid Aucho. Mukoko ni Mukoko, atacheza kwa nafasi yake. Alikosa match fitness katika kipindi cha kwanza, lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda niliona kama rhythm yake inaanza kurejea. Of course anatofautiana na Khalid Aucho. Khalid Aucho ni ana kitu cha tofauti, ana sprint, anatembea, lakini kitu ambacho Khalid anakuja kuzidiwa na Mukoko ni Mukoko huwa anarudi kwenye gaps kuja kukaba, ana energy. Tunapopoteza mpira labda tukiwa tunao sisi, anarudi, wapinzani wetu wakiwa na mpira, ndio kitu ambacho Mukoko huwa amekuwa anacho, kwamba anaweza kurudi kuja kuziba gaps, tofauti na Khalid akiupoteza mpira wakati fulani timu inabidi ifanye reactions ya haraka zaidi kwa nilivyomuona, lakini kwenye wakati timu inakuwa na mpira wanapotaka kuondoka, he's clinical, anapiga pass faster, ana dribble, anajua ni upeleke wapi mpira kwa wakati gani.
Swala la mwisho, kwa maoni yako, unafikiri Yanga key player atakuwa Aucho kwa jinsi ambavyo amecheza game chache zilizotangulia?
Yeah, of course, kwa sababu yeye ndo ana drive team, yeye ndo anaamua team kwenye ile pleasure football ambayo tumeiona, ndo alikuwa ana drive kwa sababu ya uharaka wake wa kupiga pass, anavyo hold mpira, sio mwepesi wa kupoteza mpira, anapiga pass katika maeneo magumu, pasi ngumu anaifanya kwenye pace. So obvious ndo alikuwa key player kwenye management ya mfumo ambao Nabi ameuandaa.
Asante.
Nice.
Mzee wa Mikito Nunu.